Mi nasema nipende kuendelea kutoa kongole kwa Simba Sport Club mara baada ya kuweza kutinga katika hatua ya robo fainali. Tunapata kutambua kwamba katika michuano ya kimataifa kila hatua ambapo ukiingia group stage, ukitoka ukiingia robo fainali, nusu fainali na mpaka fainali, basi kunakuwa kuna bonus fulani kutokea kule CAF, klabu inaweza kuipata, na ni kiasi kingi kweli cha fedha ambazo wanakuwa wanapewa kwa kile ambacho wanakifanya, na kila hatua unayozidi kupiga ya juu zaidi ndivyo ambavyo bonus yako pia inakuwa juu zaidi, ambapo kikosi cha Simba juzi usiku basi kilikuwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ikikata tiketi ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa kuichapa Gendarmerie ya Niger, huku mastaa wa timu hiyo wakitamba maajabu ndio zao. Mastaa hao walisema baada ya kudokezwa kuwa wanahesabu siku kabla ya kuanza kuzioga noti kutoka michuano ya CAF, ila kama watatoboa ndani ya siku 7 ngumu watakapoipigania timu hiyo katika mechi tatu mfululizo zinazowakabili, ambapo ni Pape Ousmane Sakho, Bernard Morrison, BM3, Meddie Kagere na wengine wana siku 7 za kibabe ili kujihakikishia wanakomba mamilioni ya fedha za bonasi kama watapata ushindi kwenye mechi hizo tatu zinazoikabili timu hiyo kuanzia Alhamisi. Ipo hivi, baada ya kumaliza mechi za makundi ya michuano ya kimataifa, Simba imeweza kutinga hatua ya robo fainali ya tatu mfululizo ndani ya misimu minne ya michuano ya CAF baada ya awali kutinga mara mbili katika ligi ya mabingwa 2018 2019 na 2020 2021 na kujihakikishia kukomba mamilioni ya fedha. Kwa kufuzu hatua hiyo, Simba imejihakikishia kukomba zaidi ya shilingi milioni 813 kutoka kwa wadhamini wa michuano hiyo. Lakini wakati ikipigia hesabu fedha hizo, mechi tatu zilizopo mbele yao zikiwemo mbili za ligi kuu na moja ya kombe la shirikisho itaongezea mkwanja mwingine ndani ya wiki moja tu, kama Sakho na wenzake wataamua kukomaa zaidi uwanjani. Lakini ndivyo ambavyo wameweza kufanya na wataalamu wataamua kukomaa zaidi uwanjani. Lakini inaeleweka mabosi wa Simba huwa wanatoa bonus ya shilingi milioni 20 kwa kila mchezo ambao timu hiyo inashinda. Hivyo kina Sakho na wenzake kama watapambana na kutoboa katika wiki moja tu, watajihakikishia si chini ya shilingi milioni 60. Simba inatakiwa kucheza mechi mbili za ligi kuu ikiwemo ya kiporo dhidi ya Polisi Tanzania na zote zikipigwa ugenini kabla ya kurudi kwa Mkapa kuumana na Pamba ya Mwanza katika mechi za robo fainali ya kombe la ASFC. Kama hujui, mechi hizo zinapigwa ndani ya siku 7 tu, yaani wiki moja tu, kisha wekundu hao watakiwa kujipanga sasa kwa mechi ya Kariakoo Derby dhidi ya Yanga itakayopigwa mwishoni mwa mwezi huu. Simba itasafiri mapema wiki hii kwenda jijini Tanga kuvaana na wagosi wa Kaya Coastal Union katika mechi itakayopigwa Alhamisi kwenye uwanja wa Mkwakwani kama ni kabla ya siku 3 kusogea mjini Moshi kula kiporo dhidi ya Polisi Tanzania. Mechi ya Polisi ilikuwa ipigwe Machi 27 lakini iliahirishwa mapema na bodi ya ligi TPLB ili kupisha mechi za kimataifa za Taifa Stars, na sasa itapigwa Aprili 10 kwenye uwanja wa Ushirika mjini Moshi. Mechi hizo mbili ni muhimu kwa Simba kwani ndizo zinazoweza kuifanya ipunguze pengo la pointi dhidi ya watani wao Yanga inayoongoza msimamo na itakayocheza Jumatano hii dhidi ya Azam FC, mechi itakayopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex. Kama Simba itavuna pointi 6 za mechi hizo, itaifanya ifikishe jumla ya pointi 43 na kuikaba Yanga ambayo ndani ya mwezi huu itacheza mechi mbili tu za ligi kuu dhidi ya vigogo wenzao Azam pamoja na Simba. Kwa sasa Yanga ina pointi 48 kutokana na mechi 18 na kuweka pengo la alama 11 baina yao na Simba iliyopo nafasi ya pili na ina pointi zao 37 baada ya kucheza mechi 17. Mara baada ya mechi hizo mbili za ugenini za ligi kuu bara, Simba itarudi jijini Dar na siku ya tatu yake itashuka tena uwanjani kuvaana na Pamba FC.
Katika mchezo wa robo fainali ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup utakaopigwa Aprili 13, Simba itacheza na Pamba muda mfupi kabla ya Azam kumalizana na Polisi Tanzania, na wekundu hao watahitaji ushindi ili kujiwekea katika nafasi nzuri ya kutetea ubingwa baada ya kushikilia kombe kwa misimu miwili mfululizo. Msimu uliopita ilibeba taji hilo kwa kuinyuka Yanga katika fainali tamu iliyopigwa Julai 25 mjini Kigoma kwa bao la kiungo Tadeo Lwanga. Nyota wa timu hiyo mapema walisisitiza kuwa wanajua mechi ya jana juzi ilikuwa ngumu na hata zilizopo mbele yao ni ngumu zaidi, lakini maajabu kwao ni kawaida wakirejea matukio waliowahi kufanya kimataifa na hata ligi ya ndani. Kama tuliweza kupindua meza kwa AS Vita Nkana Red Devil na kubeba ubingwa wa ligi kuu mara 4 mfululizo kwa kupindua meza, hatuoni cha kutuzuia kufanya tena safari hii, alisema Shomari Kapombe siku moja kabla ya mechi hiyo ya juzi. Naye kocha Pablo Franco mapema alikiri ratiba imekuwa ni changamoto kwa vijana wake, lakini wanajipanga kuhakikisha wanaendeleza moto wao katika michuano yote walioshiriki kwa sasa, ikiwemo kutaka kutetea ubingwa wa ligi na Azam Sports Federation Cup. Tuna malengo yetu msimu huu kuona Simba tunatetea mataji yetu na hatutatimiza hilo kama hatutafanya vizuri kwenye mechi zetu. Japo wachezaji wanachoka kwa kucheza mfululizo, ila tunashukuru majeruhi wamepungua, alisema Pablo kabla ya pambano lao la jana dhidi ya Gendarmerie katika michuano ya CAF. Simba na Yanga zitakutana Aprili 30 katika Kariakoo Derby ya 108 tangu zianze kukutana katika mechi za ligi kuu bara iliyoasisiwa mwaka 1965. Katika mechi yao ya kwanza msimu huu timu hizo ziliweza kutoka 0-0. Je, wataweza kufanya nini hiyo Aprili 30? Ikiwa ni raundi ya pili ya mzunguko wa ligi kuu Tanzania bara. Je, ni Simba atatakata ama ni Yanga atatakata? Yote kwa yote tukutane kwa Mkapa. Lakini pia nikukumbushe mechi tatu muhimu za Simba ambazo wanazo, ikiwa ni dhidi ya Coastal Union, dhidi ya Polisi Tanzania na dhidi ya Pamba. Kisha ndipo watakapokutana na Yanga siku tarehe 30 Jumamosi ya mwisho kabisa ya mwezi April. Nikupende kukutakia usikilizaji mwema wa habari zinazoendelea hapa hapa ndani ya Dream Online TV.